MCL Digital.
Idara ya afya wilaya Handeni mkoani Tanga imepoteza wataalamu watatu wa masuala ya tiba za usingizi na mionzi ambao walikuwa wakitoka kwenye mafunzo mkoani Kilimanjaro juzi na kufariki dunia kwa ajali ya gari. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Handeni William Makufwe katika salamu za kuaga madaktari watatu waliofariki katika ajali ya lori juzi na kusema kuwa waliwapeleka huko kwa ajili ya mafunzo ya masuala ya mionzi.
Juzi kuhusiana na masuala mazima ya matumizi ya mashine ya ultrasound ili waweze kuboresha utoaji wa huduma katika vituo vyetu viwili hivi, Kabuku pamoja na Mkata. Na kila kituo nilituma madaktari wawili wa kupata mafunzo kule. Tulipata ufadhili na wenzetu wa Jerumani, kampuni moja ya Kijerumani, kwa ajili ya kuwapa ufadhili huo, na baadaye tungepata vifaa ili kuboresha utendaji wao wa kazi katika huduma za ultrasound.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amemtaka katibu tawala mkoa wa Tanga kuhakikisha wanaletwa madaktari wengine haraka ili kuziba pengo hilo la madaktari.
Fanye kile linalowezekana kuhakikisha tunaleta madaktari kwenye vituo vyetu hivi viwili ili wananchi wetu waendelee kupata huduma. Tunatambua tumeleta vifaa vipya vilivyohitaji mafunzo. Tusilete madaktari ambao tena tutahitaji kwenda kuwafundisha. Tafuteni ambao wameshafundishwa waje waanze kazi ya kutoa huduma kwa wananchi wetu.
Mbunge wa Handeni Vijijini Mboni Mhita amesema amepeleka shilingi milioni 400 katika kituo hicho cha afya Mkata kwa maombi yaliyopewa na Dr. Muro na Lubacha kwamba wananchi wa eneo hilo wanapata shida na alitekeleza hilo.
Nawaita majemedari, ni madaktari ambao katika ufanisi wao au katika utekelezaji wao wa kazi za kila siku walitanguliza utu, walitanguliza upendo, walitanguliza ubinadamu katika kutekeleza yale ambayo wanatekeleza.
Baadhi ya wananchi wamesema wameguswa na msiba huo kwani wamepoteza madaktari ambao walikuwa na moyo wa kuhudumia wananchi pamoja wakiwa na huruma.
Msiba huu tulioupata hapa, hawa madaktari wetu, tumepata pengo kubwa sana, kwa sababu alikuwa anatusaidia sana katika hospitali yetu hii ya Mkata.
Madaktari ambao walikuwa wanajua wajibu wao, madaktari ambao walikuwa wana huruma, wakijua kuhudumia wagonjwa kama madaktari.
Wananchi tunaomba tutulie. Maafande, fanyeni kazi yenu tafadhali.
Ripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.